Majamaa, watu wangu, ni boy wenyu Mnyakuzi. AKA unaweza niita Kipara ama Mandevu ama msema ukweli. Kawaida mimi husema ukweli. Jana tu nimekaa tu zangu zangu, alafu nasikia kuna mzee fulani ameitisha ati anataka national wide conversation. Anataka ma youth 2020 kwa kila from each county. Kwanza nauliza, who are you? Eh? Unaitisha kama nani? Na najua bado mnashangaa ni nani. Na uongelea huyu political conman, ule broker wa siasa, ule mtapeli wa siasa, alafu ule perennial loser, ule mnamjua, si ndio? Na bado najua mnashangaa naongelea nani? Naongelea Raila Amolo Odinga. Sasa najua mmemjua. Mimi nauliza na yani kitu inanishangaza ni vile aliitwa na rais waende waketi chini. Alienda lakini alisahau kina Baby Pendo, sahau kina Rex Masai na wengine wote wale tumepoteza kama maGen Z. Sasa yeye anatuita tuende kwa hii conversation kama nani? Sisi tumezoea kufanya maandamano yetu kwa sababu wewe side yako ulikuwa unajua wewe ndio Mr. Maandamano. Tukakuaibisha, tunafanya maandamano yetu zetu bila wasiwasi, zimeenda very smoothly na yani imekushtua sana. Mzee, mimi nataka kuambia tu kwa heshima, tafadhali wewe ulitusaliti ukaenda ile side nyingine, ile government. So wewe tafadhali kaa huko, na kama una nia ya kusimama 2027, kwa sababu wewe hujulikani, unaweza kuwa uko hapa hivi ama uchange leo useme unasimama. So tafadhali kama una nia ya kusimama, tafadhali tungoje, ngoja ngoja 2027 tutaamua wenyewe. Alafu mtu mwingine anaonea huruma sana ni Rais William Samoei Ruto. Mr. President, how sure are you that uko na huyu mzee? How sure that you trust huyu mzee? Huyu mzee anaweza kuwa mchana ako na wewe State House, usiku bado anapigia simu ile kambi ingine. Ile kambi ya Munyoro. Mr. Rais, you better be careful na huyu mzee. Huyu mzee tunamjua. Haya haya. Ni hayo kwa leo.